Shuka Amur Suleiman Mohamed. Ahmed Hamis Machano nababatiza, bado nafasi ile kwa Abdulkarim Yunus. Nilikwambia mapema tu huyu kijana ni katika wale washambuliaji waliotikisa kwenye michuano ya under 20 pale Chamazi, akiwa kwenye kikosi cha Yanga na alichaguliwa kwenye kikosi bora kile. Abdulkarim Yunus akiwatanguliza JKU dakika za mwanzoni mwanzoni tu kutoka kisiwani Pemba. Wamekaribishwa Unguja, wanaambiwa karibuni sana, hapa ndio Unguja, hapa ni mjini Magharibi na huu ndio uwanja wa Amani. Wakikaribishwa mapema tu
Dakika ikiwa ni ya 5 ya.
katikati ya dimba sasa pale Yasin Abdalla kulandana. Haya, amegeuka nayo ile Saleh, piga shuti la moja kwa moja la kwenda nyavuni na inakuwa ni goli la pili, akikunjuka shuti ile Saleh Masudi Abdalla. Wasipoangalia leo vijana wa Kisiwani kutoka Pemba, basi Nungwi huenda ikaongezeka kina na kasi ya maji. Akikunjuka shuti ambalo la kwenda moja kwa moja nyavuni, aliingia akapiga ile, kipa hakuwa na la kufanya tena. Baruk zikipigwa moja moja kwa kila timu. Machano kaitanguliza nzuri sana ile kwenye njia, nafasi nyingine tena ile. Oh, watafanya nini? Oh, goli maridadi kabisa, anasukumiza tena kwenye nyavu kwa mara ya pili, likiwa ni goli la tatu. Abdul Karim Yunus anauweka nyavuni. Vijana wa Kisiwani wana jambo la kufanya. Alipiga ile Abdul Karim Yunus akipewa assist na mfungaji wa goli la pili Saleh Masudi Abdalla. Baruk makutana na daruga lile kijana Suleiman Ismail Ali, gonga kichwa ndani kule, oh, cheza zuri golikipa, inagonga tena ndani kule, anamalizia mwenyewe kwenye nyavu. Captain Isa Daridau badala ya kuokoa akajikuta na usukumiza yeye mwenyewe kwenye nyavu. Anaingia jazi nambari 19. Hili ndio goli lenyewe lipigwa kichwa ile, kipa akaucheza katika harakati za kuokoa. Captain Isa Daridau akauweka nyavuni.